Majina naitwa Mfaume Hassan Mfaume. Mimi ni mhamasishaji katika tawi la VIP. Lakini nimekosea kidogo, sio tawi. Sisi ni Friends of DJFC. Kwa namna ya nyingine au kwa majina mengine kwa Kiswahili ni marafiki wa Dodoma Jiji. Yeah.
Marafiki wa Dodoma Jiji, tunaona mmekuja kwa kasi kubwa sana na bila shaka hii ni mechi ya pili toka ligi ianze kuweza kushiriki. Mmejipangaje hasa katika uwanja wa nyumbani?
Unajua kazi ya marafiki wa Dodoma Jiji, jinsi tulivyojipanga sisi, kazi yetu kubwa ni kuhamasisha, kuhakikisha kwamba mji unaitika, kwamba watu wanajitokeza kwenda kuisupport timu yao. Wana Dodoma tulikuwa tuna kiu ya ligi kuu, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumefanikiwa. Huu ni muda mwafaka kwenda kuisupport timu yetu. So sisi kama VIP tumejipanga, tuliamua kujiorganize na watu wakaitika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba lengo letu sisi kubwa ni kuhamasisha wana Dodoma kwenda kuisupport timu yao.
Kesho uwanja wa Jamhuri na unaingia katika historia kuwa ni uwanja kuweza kucheza mechi ya usiku. Nyinyi kama VIP mnawaambiaje mashabiki wa Dodoma Jiji, kwa sababu mmekuwa kama watu wengine hawajazoea hii hali ya usiku? Nyinyi kama mashabiki unaizungumziaje?
Kikubwa siku ya kesho ukiwa kama mwanamichezo ni siku special kwenda kuandika historia yako. Dodoma hatujawahi kuangalia mechi usiku. Tumekuwa tukienda mikoa ya watu tunaangalia mechi usiku, tunaangalia kwenye TV, lakini kesho historia inaenda kuandikwa katika ardhi ya Dodoma. Mechi ya kwanza inaenda kuchezwa usiku. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kila mwanamichezo kwenda kuandika historia. Hata kama ukiwa sio mwanamichezo, ni muda mwafaka kwenda kuandika historia kwamba na wewe siku za mbeleni katika maisha yako utakuja kusimulia kwamba mechi ya kwanza ya Dodoma iliyochezwa usiku na mimi nilikuwepo. So tomorrow ni muda mwafaka. Yeah.
Ukiwa kama shabiki na mkazi pia wa Dodoma, unafikiri kuna fursa gani kuwepo na michezo usiku hasa katika uwanja wa Jamhuri?
Fursa katika michezo bado zipo nyingi, ukizingatia kwamba football ndio mchezo wa kwanza duniani ambao unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo wana michezo wengi, ni short kwamba fursa ya kesho, biashara, wafanya biashara, ukiweka nje pale maji utauza, ukiweka chochote chakula utauza. Kwa hiyo katika football kuna fursa nyingi sana za kibiashara. Yeah.
Na nyinyi kama VIP kuna surprise gani kesho ambayo tutegemee katika uwanja wa Jamhuri?
Sisi tumejaliwa vipaji na Mwenyezi Mungu, wana VIP. VIP na watu special. VIP, kila mtu wa VIP ni special na ana watu. Kesho kuna surprise. Mara nyingi surprise si kitu cha kukitangaza. Lakini kwamba kesho kuna kitu kimoja kinakuja special sana. Kama tulivyotangaza safari ya Mbeya na mwisho wa siku tukazingatia. Sisi ni watu ambao ni watu ambao tunatekeleza kitu ambacho tunakitangaza. Kwa hiyo tomorrow tunaenda kufanya very surprise kwa wana Dodoma. Karibuni, tunawakaribisha, tuendeni tukaisupportini timu yetu. Dodoma ya kwetu, timu ya kwetu.
Na ukiwa kama mhamasishaji sasa, tunaona kuna tuzo za mhamasishaji za TFF zimeweza kutolewa. Labda tutegemee katika msimu huu hapa katika mwakani, labda na wewe unaweza katika orodha hiyo ya wahamasishaji bora katika soka la Tanzania.
Tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa rehema. Hilo swala namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini tegemea mengi msimu huu yanakuwepo. Hasa katika swala zima la uhamasishaji. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kupambana na kuhakikisha wana Dodoma wanaenda kuipambania timu yao popote itakapokuwepo, tutakuwepo. Si sisi tu VIP, kila mtu. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kila mtu awe na uchungu na timu yake, aipende timu yake, iwepo katika nafsi yake, timu ikifungwa mtu aumie. Yes. Hayo ndio malengo yetu sisi wana VIP.
Na kwa mashabiki kwa ujumla kwa Dodoma unawaambiaje hasa ukizungumzia Dodoma Jiji kwa ujumla?
Mimi kwa ujumla kwamba mashabiki wa Dodoma nawaomba kwamba kila shabiki amwambie mwenzie kwamba kesho timu inacheza usiku, kesho historia inaandikwa. Na si kesho tu, uwe mwendelezo, tujivunie kitu chetu. Dodoma inafanya vizuri. Hata ukiangalia upande wa mashabiki tumekuwa watatu Tanzania nzima. Kwa tujivunie, huu ni muda wa mwafaka kuthibitisha utatu wetu kwamba tulichaguliwa kwa kupendelewa ama kihalali.